Lakini Biblia inasema, sema amen. Biblia inasema na sisi tunajua, and we know that all things work together for good to them that love God, them who are the called according to his purpose. Ndio Biblia inavyosema. Biblia inasema sisi humu duniani tumeitwa. There's a purpose for which we exist. Sisi tuna kusudi tunalolitumikia. Lisingekuwa hilo kusudi, asubuhi hii mimi Mastai, mtoto wa maskini anayeinuka umaskini, mi mamangu akipitaga au babangu mpaka anafika kule, harufu ya umaskini bado iko hapa, nisingekuwa hapa katikati yenu. Kinachonifanya nipo hapa saa hii sio uchungaji wa DMP. Kinachonifanya nimesimama mbele yenu saa hii ni kusudi ambalo mama yangu hakulijua, baba yangu hakulijua, kijijini kwetu hawakujua, majirani hawakujua, mchungaji wangu hakujua, askofu wangu hata aliyeko pengine hata alijui. Lakini Mungu aliyenifinyanga kwenye sehemu za ndani za tumbo la mama yangu hakufanya tu mtu, alifanya na kusudi, akaweka humo ndani. Alafu sasa lile kusudi lina shida kwamba lenyewe mpaka litimilizike ndio mtu anaweza kaisha. Kabla halijatimilizwa, mtu mfanyeni mfanyavyo. Kina Yohana walichomwa kwenye mafuta yaliyoongezwa nguvu mara 7, mafuta yaliyochemshwa mara 7, lakini mtu anaibuka anasema bado jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kusudi halijatimilizwa. Na muda kusudi lingalipo halijawa realized, chochote kifanyikacho, whatever, chochote kitokeacho huwa kina amount into one thing. Anamwambia Yeremia, unasema nini wewe? Kabla sijakuumba nilikuchagua kwa ajili ya hili kusudi, na kabla hujazaliwa nilikutakasa kwa ajili ya hili kusudi. Nimekuita uwe nabii kwa mataifa, kwamba utapigwa. Kwa sababu anamuuliza unaona nini? Anasema naona ufito wa mlozi. Kazi ya ufito wa mlozi ni kupigia manabii. Mungu anamimi siangalie ufito wa mlozi, mimi naangalia neno langu nilitimilize. Kusudi la Mungu ndani ya mtu liko katika neno Mungu alilomtamkia mtu wakati anamuumba. Mi bana nakwambia wewe hata usijilegeze. Mimi haya mambo nimejifunza zamani. Nimemzidi umri karibu miaka 10. Kwa hiyo simba mzee amekutana na mishale mingi. Wewe hata usijilegeze. Huku DMP usitafute kupigiwa makofi. Huku DMP tunaishi kutimiliza kusudi. Saa ikifika, moyo wangu na amani, nimemaliza kazi, zamu yangu nimefikisha mwisho. Mimi sina nachosubiri bwana. Lakini hivi hivi mimi ni kama simba aliyejeruhiwa muda wote. Because I'm protecting the purpose. Nitakapoenda naenda kutoa hesabu. Sitoe hesabu ya magorofa, naenda kutoa hesabu ya kusudi lililo ndani. Mimi nalijua, sio lazima watu walijue. Mimi nalijua. Kuna siku alinifuata mtu akaniambia, sasa mchungaji, nikamwambia ndio. Akaniambia, yaani wewe umeweka legacy. Nikamwambia legacy? Nikamwambia nini? Akasema ni jina, yaani pambana tu unaweka legacy. Nikamwambia sasa jamaa ni mpumbavu sana, unajua legacy ni kitu kidogo sana. Legacy, unaongelea legacy. Mimi nimeingia KKT Kimara, kuna eka 2 square mita 8,000. Saa hii ziko square mita 54,000 nilizonunua mimi, na wakati mwingine kwa hela zangu. Hiyo nani anakuja kufuta? Kama ni legacy tunafanyia kazi, si imetosha? Si nistaafu nilale? Hatufanyii kazi legacy, tunafanyia kazi kusudi. Kusudi ni kitu kikubwa kuliko legacy. Kusudi ni kitu kikubwa kuliko haya maisha. Kuna saa inabidi uzimike uondoke humu duniani ili utimilize kusudi. Bado ni kitu cha maana kuliko kuishi. Do you understand?
Kwa nini hamsemi yes? Hamjazoea kuwa kama Kimara? Lakini tunapoishi katika kipindi cha kutimiliza makusudi, mambo mengi yatatokea, mengi sana. Kitu cha ajabu, mtu aliyebeba kusudi, mengi ni ya machozi, mengi ni ya uchungu, mengi ni ya kuonewa, mengi ni ya kusingiziwa, mengi ni ya kudhalilishwa, mengi ni ya kufadhaishwa, mengi mengi ni ya kutukanwa. Unajiuliza, nimekosa nini? Mbona nimejitoa maisha yangu? Mbona natoa nguvu zangu? Mbona natoa vipawa Mungu alivyoweka ndani yangu? Mbona uwepo wangu mimi mwenyewe sio zuzu na pima? Mbona uwepo wangu unaleta baraka? Kwa nini napigwa namna hii? Ni nani aliyewahi kuwepo humu duniani aliyekuwa na kusudi ndani yake ambaye hakupigwa? Tuanze na Yesu mwenyewe. Lakini yote haya yanaitwa mambo kwenye ile andiko. Si imeandikwa mambo eh? Anasema twajua mambo yote. Katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Endelea kumpenda Mungu, mchungaji. Na Mungu anafanya kazi na hao katika mambo yote. Sio mambo mazuri tu, sio mambo mema tu, sio mambo ya furaha tu, na mambo ya huzuni. Mungu anafanya kazi kwenye hayo hayo, lakini katika kuwaletea mema wale waliowaweka kwa kusudi. Kama mfano, alafu namaliza. Kulikuwa na mtu anaitwa Esther, mpwa wa mtu anaitwa Mordekai. Kikatokea kitu sio kizuri sana. Unajua watoto tunaowazaa ni wazuri siku zote. Unajua watoto wanaozaliwaga kanisani ni wazuri tu, naelewa, wana neema ya Mungu. Mfalme Ahasuero akamwona Esther, akataka awe mke wake. Kwa hiyo Esther akawa mke wa mfalme Ahasuero baada ya mke wake anaitwa Vashti ku misbehave. Lakini nyuma ya the whole thing, God was in the play. Basi kwa binti wa Kiyahudi kuolewa na mtu asiyetahiriwa ni kufuru, ni sawasawa na kupeleka nguruwe msikitini. Lakini hawakuwa na namna, kwa sababu Mungu alishaona wanaenda kuuawa. Akainuka mtu anaitwa Hamani. Mtu asikudanganye, Israeli ni jamaa ya watu waliobeba kusudi la Mungu. Kasome historia ya wale watu, hawajawahi kuacha kupigana, hawajawahi kuwa huru hata siku moja. Hata sasa hivi tunavyoongea wao wanapigana. Hata jana walikuwa wanapigana, hata juzi. Vita isiyo rasmi inaendelea na iliyo rasmi inaendelea all along down the line from the calling, tangu walipoitwa kwenye Mwanzo sura ya 12 ni maisha ya vita tu. Sasa Hamani, every other step kwenye maisha ya utumishi wetu duniani, Hamani hatakosekana. Na tabia ya Hamani ni kutengeneza msalaba. However long it takes, every other time Hamani lazima apande msalabani yeye. Wakati fulani msalaba unaweza ukachelewa kumbeba, lakini mwisho wa mwisho lazima Hamani apande msalaba. Yaani hiyo ni amri ya 11. Wewe kama unajua tu 10, ongeza na hiyo ya 11, kwamba kila achimbaye shimo atadumbukia na kila apandacho mtu atavuna. Be mindful. Kwenye haya maisha unapanda nini kwenye maisha ya watu? Basi Israeli wakawa wamehukumiwa kifo kwa muhuri wa mfalme. Esther ambaye haikuwa good news kuolewa, Na mtu asiyetahiriwa Mungu akamtumia kuokoa Israeli waliokuwa wamehesabiwa kufa. Ukisoma Biblia ni kama hadithi, lakini sio. Hii ilikuwa baada ya mwaka 445 kabla ya Kristo. Watu 75,000 adui za Israeli waliuawa kwa siku moja. Whereas Israeli 75,000 walikusudiwa wafe. Ikazaliwa sikukuu inayoitwa Purim. Inasherekewa kila mwaka kwenye ile taifa kukumbuka siku hiyo. What am I saying? Nia ilikuwa Israeli afe. Ilikuwa fadhaha Esther kuolewa kwa mpagani. Haikuwa kusudi jema, haikuwa jambo jema. Lakini mwisho wa siku jambo lile lile baya Mungu alilitumia kwa kusudi la kuokoa. Kwenye maisha yetu hamna kitu kinabadilika. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Inatokeaga hivyo, itatokea hivyo. Kila mara unapoona kuna hila juu yako, kuna mema mbele yako. Sasa kila hila huwa inainua uchungu. Kila hila huwa inainua uchungu. Kila uchungu unaleta uzazi. Wakati mwingine ukiona uchungu haupo kabisa kwenye maisha ya utumishi, kuna kitu hakipo sawa. Au kuna mtoto hazaliwi. Haleluya.